Usiseme namuonea. Sijasema namuonea. Nilikutumia ama sikukutumia?
Ndio ulinitumia babe.
Na nikikutumia pesa nilikuwa nafaa kutuma wapi?
Ulikuwa una
Imagine hiyo do nilikuwa nitumie bro. Unasema nimekwambia nasoma Maseno.
Brother ya Maseno.
Tuko tu watoto wawili hivi. Watoto wangapi?
Wawili.
Mayatima. Utaenda mbio? Tushindane.
Ah ah.
Tushindane mbio.
Ah ah babe.
Tushindane mbio.
Ah ah.
Kuja hapa basi.
Ah ah.
Kuja hapa.
Ah ah.
Kuja hapa.
Ah ah babe.
Kuja hapa.
Babe, ni wrong number babe.
Ukiniambia wrong number tena ndakupiga.
Ni wrong number babe.
Ukiniambia wrong number ndakupiga.
Ni wrong number.
Acha nikwambie kuwa mtu mwenye uko na akili kwa hii maisha. Unasikia?
Ah ah babe.
Uko na akili wewe?
Ah ah babe, babe utanipiga.
Uko na akili? Uko na akili?
Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Mama amesema ako ready kuelezea mse. No, mse anasema kuna mambo yenye hakuwa ameeleza. So without wasting a lot of time, tuko hapa tuone mambo itakuwa namna gani kutoka kwa Mr. Paul na auntie yetu hapa. Auntie.
Mm.
Nimemuita ndio muongeleshe sasa.
Babe, mi nilikosea kuficha ukweli. Anko alikuwa ananitumia message lakini sijai kukuambia juu ule ni babako. Nilikosea hapo. Lakini ikifika ni upande sijui ya nini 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 hivyo vile alikuwa ananiuliza, sijai ingia box yake, hata wewe unajua sijai lala nje. Nimekuwa nikikuheshimu, nimekuwa everything nilikuwa nakufanyia. Kwa hivyo mi sikuwa na ubaya na wewe, isipokuwa anko ndiye anataka kuharibu boma yetu, lakini mi naomba msamaha. Anko atavunja boma yetu, na hiyo ni kama laana. Nikisema ni kulala na anko yako, hiyo ni laana. Kwa hivyo mimi hata kama nimekula pesa yake, mimi anko sijai lala na yeye, na mwenye alinipea ruhusa kukula pesa ya anko ni wewe. Juu ulichukua anko kama msasi wetu. Kwa hivyo msasi wako ni kama msasi wangu. Kwa hivyo msasi wako akinipea pesa siwezi kosa kuchukua, siwezi kosa kuchukua. Kwa hivyo mimi ninaomba msamaha, unisamee, tulee mtoto wetu na ndoa yetu isimame vile tulikuwa tumeamua tutajenga ndoa yetu isimame. Mimi kama ni huyo anko na delete namba yake na nimblock, sitarudi kuchukua namba ya anko, sitarudi kuchukua simu ya anko na uhusiano yangu na anko. Kama anko alikuwa anataka kuingisha ile mambo ya kimapenzi babe, naomba unisamee please, please babe, tulikuwa tujenge nyumba yetu na mimi naomba nimekosea.
Kwa hivyo nikuulize, unakubali hiyo namba ni yake, si ndio? Hmm? Umekubali hiyo namba ni yake.
Namba uko nayo?
Mm.
Hmm? Namba anko ametuma pengine wrong number, na juu sitaki kuharibu boma yetu, pengine alikuwa anatumia mtu wake, unaona, pengine alikuwa anatumia mtu wake ikakuja ki mistake. Binadamu ni binadamu na binadamu hukosea. Pengine anko alikosea kibahati mbaya, namba ikaingia kwa simu yangu.
Unajua acha nikwambie. Unajua hata mimi saizi nilikuuliza kama ingekuwa ni mimi umepata message kama hizo kwa simu ungesema nini?
Ningesikia vibaya babe.
Hiyo ni swali ya kwanza, si ndio? Kwa hivyo umekuja ukapata message kama hizo. Na hivyo ndio maana unaona mimi nimeangalia. Na nikakuuliza za zile, mbona unakataa kutupeana simu? Wewe hutaki. Unaona kama hujafanya makosa ulikuwa unaogopa nini?
Babe, unajua uliniambia nini? Message simu ndio huwa inaharibu boma. Kila mtu akae na simu yake, isipokuwa tumepatana na huyo
Ni sawa kwa sababu bila kujua mimi si unakuanga shona nimechukua simu yako hata nikafanya kitu. Hata sipigangi nayo. Mbona wewe ulikuwa unaficha vitu kama hizo? Juu ungeniambia kutoka kitambo, anko ananitumia message kama hii na hii, ningekuwa najua ni anko. Hata wewe angenionyesha hizo message ningeongea. Mbona sasa ulikuwa unaficha? Unajua ukinyamaza ndio inaonekana unaficha vitu.
Hapo nilikosea, lakini mi sijafanya nini, sijafanya kosa. Na kosa si kosa, kosa ni kurudi, kosa ni kurudia, kosa ni kurudia babe. Babe, kama umenishika anko amenitext message na amenitumia pesa kadhaa, yenyewe pesa nilikuwa nachukua juu ni msasi wetu, na si hatuwezi kosa pesa na anko ametutumia nikose kuchukua. Kosa si kosa, kosa ni kurudia.
Mimi unajua bado mpaka saa hii hata nakuangalia nashindwa tutakaje na yako nyumba juu.
Babe, tutatengeneza nyumba yetu juu anko, kitu ya kwanza sijalala na anko, sijaikaa niamini juu mimi ni wako na mimi nakupenda na unanipenda.
Ya. Sasa nitaamini aje? Nitaamini aje?
Sijailala nje, sijailala nje.
Inaanzanga hivyo, inaanzanga hivyo. Si mara ya kwanza. Once unajua kabla tupatane na wewe hadi sikuwa na wasichana.
Ulikuwa nao.
Unafikiria kwa wasichana wote hakuna msichana mwenye nini sijai onana nao?
Ulinichoose mimi, ulinichoose mimi juu ulikuwa unanipenda.
Alafu
Na mimi
sasa mimi ndo unafaa ujue mimi kenye nimefanya. Mimi kwanza nilikuwa nakupenda na nimekuchukua mpaka na mtoto wako, si mtoto wangu.
Ni ukweli.
Na wewe unajua vizuri venye tunapendana leo mtoto. Kitu inaniuma ni utaenda kumwambia nini jioni akikuta yuko kwa hiyo nyumba.
Ni ukweli. Babe, tusiharibu boma yetu juu mimi
Mbona ishaharibika? Tena iliharibika kitambo, ni venye tu ilikuwa inangoja dakika ya mwisho ikuje ivunjike. Na hata nikwambia hata kama si leo, ningekuja tu kukushika bado na hizo message. Juu kama huko niambie mara ya kwanza, lazima tu basi kitu ingeendelea kuendelea.
babe, unajua ni nini? Kuendelea.
Eh, sababu hata afadhali leo nimekupata.
Haingeendelea juu, haingeendelea juu, haingeendelea juu leo nilikuwa tunaenda Eastleigh kubuy ile vitu.
Na si ulisema mpatane kabla ya saa 10?
Kuna vitu nilikuwa nataka kuongezea na pesa yenye ulikuwa umenipea haikuwa inatosha, ndio nikaomba nani? Anko. Na anko vile alinitumia 10,000 ndio pengine naye akasindikisha na nini na mambo zake, lakini mimi kwa roho yangu kusema ukweli mimi sina hizo mambo.
Hapana. Mimi acha nikwambie. Hata ungeniambia mara ya kwanza, mimi mwenyewe niku nini nikuombee do. Unajua vitu zingine mimi ushaona nimepiga simu kwenu.
Hapo nilikosea kuomba anko pesa.
Mimi sijaipiga simu kwenyu, si ndio?
Hapo nilikosea kuomba anko pesa.
Eh, na unajua mara mingi hata kama nikukopa mimi ukopa na ndakutumia.
Yeah.
Ungeniambia tu. Kwa hivyo kama si huyu mimi hata singejua ati nini, singejua ati singesema ati nini, ati nilijulikana.
Naomba unisamee kama ni
Unaona? Na ndio maana mimi nakwambia mimi pale imefika, hata kila mtu akae maisha yake kwanza, tutafikiria hii maneno. Mimi baadaye, mimi siwezi kudanganya, siwezi kaa na wewe mahali pamoja saa hii. Hiyo tu ni ukweli.
Babes, unajua tunakupenda.
Ni sawa, wewe endelea kunipenda, lakini inakaa ulipenda anko yangu kuniliko zaidi.
Si unajua nakupenda? Ah ah. Hiyo ni kama laana nikilala na anko yako juu anko yako ni babako.
Ah ah. Wewe juu ulimpenda zaidi, wewe endelea, lakini mimi upande wangu hapana. Sasa bro, iko hivi. Mimi sijui,
Bro, kuna mambo pia ulisema unaniambia.
acha nikwambie ukweli. Ndio uelewe kwa nini hasira yangu iko na ile uamuzi nitafanya saa hii. Ya kwanza nilikuambia sisi venye tumelelewa kikwetu, si ndio? Tumelelewa mashida na nini na nini na nini, lakini nikavumilia yote. Huyu nikimchukua, nimekwambia nilimtoa wapi? Mathare.
Mathare.
Nikaona juu nimependa mtoto wake na sitaki mtoto wake aumie.
Mathare kwa pale wawenda wazimu ama Mathare wapi?
Mathare ukienda kwa chifu huko kwenye kuna uzango chang'aa.
Oh, alikuwa anauza vitu mbaya mbaya huko.
Huko penye huko ndio mtoto angesoma na ni mtoto msichana. Mimi nikaambia uncle yangu fanya hivi. Hata sikuwa nimeamua namuoa kwanza. Nikaamua fanya hivi. Nataka nianze shughuli yangu lakini ni support kidogo.
Kidogo.
Anko ni mtu ako na pesa, ni mtu anajiweza. Akaniambia unataka shughuli gani? Nikamwambia juu nimesoma IT, naweza fungua ka biashara kangu. Akaniambia basi tafuta ofisi nikushikilie miezi 6, alafu kutoka hapo utakuwa umefanya nini? Utakuwa umejiinua. Na ni ukweli Mungu naye akakuwa na mimi.
Umejiinua.
Sasa unajua kupata bibi pia mambo inaendanga inatulia. Kuliko hao wasichana wadogo wadogo wenye wanafanya nini?
Inatulia.
Unarukaruka huku na kule, wanakula pesa. Huyu nikamwambia we kuja baada ya miezi mbili, miezi 2 alikuwa anakaa kwa nyumba, si ndio? Kweli uongo? Kwa fanya kwa hoteli, nikakwambia chanya chanya kazi ya hoteli.
Ulikuwa na
Kwa fanya kazi ya hoteli.
Huyu
Eh. Nikakuja nikakomboa nyumba. Bedroom ngapi? Juu msichana ni mkubwa, tuwezi lala na yeye bedroom moja.
mbili.
Nikapeleka hadi mtoto shule. Baada ya miezi kama 3 hivi, hata 3 hazikuisha tuseme. Nikaangukia deal ya branding. Kazi kubwa tu mzuri. Nilikuwa ni pesa nikisema nilikuwa na kazi ya kuprint ma t-shirts na poster za UDA.
Hii yenye unafanya sasa.
Although sitaki kuongea mambo ya chama, lakini ilikuwa kazi hiyo. Deal mimi nikaona juu pesa imeingia vizuri, badala mwanamke ashindanga amekaa kwa nyumba, si umweke ka kitu, yeye akipata 200 na mimi nipate 200, hiyo ni 100 kuliko hii 200 yangu tutegemee 200 yangu peke yangu.
400. Mtegemee.
Nikamwekea vizuri biashara. Muulize hiyo biashara inakuleteanga pesa ngapi?
Unaniletea pesa. Juu inaenda
Huyu mtu hawezi kosa
Na mbona
vizuri.
pesa.
unafika mahali una cheat mse?
Ah, sijamcheat.
Sasa saizi, ngoja kwanza niongee, ushaongea mambo yako. Saizi ananiambia ati alikuwa anakaa anaona tu apigie anko aitishe pesa. Sasa namuuliza kuitisha anko pesa si shida. Lakini si unakuja jioni unaniambia anko niliitisha anko pesa na nilikuwa nafanyia ABCD.
Niliitisha ngodo wewe.
Nimepati.
Nimepatiwa.
Mimi nikiona kama ulikuwa unasema unanunua stock na nimepitia kwa biashara nimeona stock imeongezeka, nitakuuliza nini?
Hakuna. Lakini yeye tena kufanya private meetings.
Sasa yake sasa ni kuficha.
Leo ananiambia eti ango alikuwa amemwambia wapatane tu mahali wakule lunch. Lakini eti hakuwa aenda akule lunch, alikuwa akuja akule na wewe lunch.
Sasa nikuulize, mtu mwenye alikuwa anaenda kule lunch, hii masaa tumetoka, muulize kama tukitoka kwa nyumba ameniambia anaenda kula lunch na mimi.
Hakuamini.
Muulize, umeniambia kitu kama hiyo?
Tulikuwa tunapatana nawe kula lunch.
Mimi hujaniambia kitu. Unajua sasa shida yako ni uongo. Na nakwambia sema ukweli ku. Mimi namuuliza swali lingine. Hizi message zenye umekuwa ukiongea, mbona message si za mwezi moja?
Message zimeenda.
Hizo ni message zimeenda. Angekuwa mtu mzuri angeniambia anko yako ananipigia Anatumianga message na hii na hii.
Simu. Lakini hajai kuambia
Tungejua mje tunatatu. Kitu ya kwanza unaweka message archive.
ya kitu ya kwa ameficha.
Kwa maana hata ningechukua simu yake niangalie hivi, singoipata.
Ungepata. Okay, bro.
Na Kenya najuanga mimi nikirudi kwa nyumba nimechoka. Hata leo kuna batu umetupata. Mimi by saa 2:30 nakuanga nimetoka. Natokanga mapema narudi na giza. Nikikuja ni kuoga, kukula, kula.
Kulala.
Sinanga kazi nyingine.
Bro, niko na swali.
Hmm?
Na ukisema tuulize ango yako hii mambo.
Ah. Unajua kuna maswali zingine hata nikwambia hata kiheshima. Nimekwambia ni kama babangu. Hata wewe ukipata babako na mwanamke pale kwa klabu, utaenda kumuuliza dadi huyo ni nani unafanya naye?
Hapana. Lakini huyu ni mke wako.
Hiyo ni mambo yake na mama yake.
Lakini huyu ni mke wako.
Mimi Kenya huyu ananiudhi nayo ni ya kutumia akili. Yeye aliona jukule kuna pesa na si mara ya kwanza. Kuna wakati ameniambia wanaenda nini, na nilikwambia tulikuwa tunaenda kutoa mahari kweli mwezi wa 9 hii mwaka.
Huu mwaka.
Sasa niambie, unaona saa zile nimekazika, nilikuja tu nikajua. Akaniambia acha tufanye hivi. Kwa hii pesa ya mahari kuna kazini yao wamegonjeka na yeye ndo anategemewa juu yeye ndo ako Nairobi peke yake.
Peke yake.
Nikamwambia basi kama ni mgonjwa, ugonjwa itangojea mahari. Fanya hivi, wewe toa 25 kwanza peleka, alafu hii ingine tutajua venye tutaongezea.
Tutaongezea.
Nikuulize, mtu anaenda kuona mgonjwa Tuesday, mtu anarudi Sunday.
Huyu.
Na unajua vizuri uko na mwanaume, uko na mtoto umeacha Nairobi.
Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, siku sita. Siku 6 madam.
Si hata mgonjwa na ni hapa Nyeri. Si unaenda asubuhi na jioni umerudi. Si bora umeona mgonjwa anaendeleaje?
So analalanga nje.
Si mara moja. Ah, kuna wakati
Nilikuwa nimeenda kwetu.
Analalanga wapi?
kuna usinidanganye.
Nilikuwa nimeenda kwetu na hata akipigia saizi wazazi wangu atamwambia nilikuwa nyumbani na nikakaa hizo masiku nyumbani.
Lakini mimi uliniambia umeenda kuona mgonjwa.
Bro,
Sasa
Si ndio huko?
umesema mbona unataka kuinvolve hii mambo yangu yako?
hapana. Anko yangu venye nini nikisema nimuingize inaweza kuwa ni madharau pia afikirie naingilia maneno yake. Ni saa ishafanyika ishafanyika.
So between to choose the uncle na huyu unataka kubaki na nani?
Mimi acha nibaki na anko yangu. Jua tu ndo mtu anategemeanga.
Utachoose anko yako anaweza babe, hapana.
Unajua si ati okay, mimi naifanya very simple. Very simple. Na naisema live hapa na sifichi.
Una choose yangu.
Wewe umecheza, nimechoose anko yangu kwa sababu wewe nimeona hata kunisaidia, unanisaidia na maana ni nini?
Unachoose nani wewe?
Juu hakuna kitu. Mimi siwezi, mimi nishaikuitisha pesa.
Kitu ya kwanza mimi nakupenda.
Achana, kwani tunakula mapenzi?
Hatukuli mapenzi.
Tunakula mapenzi.
Hatukuli mapenzi na ni laana mimi kwenda na anko yako.
Unashinda kwanza, alafu hata aibu yenye unafanya, unaambia huyu ati hata ukisema kwa TV nampenda, sina kitu ya kufanya, nini nini. Yaani wewe unafikiria ati kitu, mimi hata ningependa kitu ipelekwe kwa news leo jioni. Unacheki kitu kiweza kuweka kwa news. Weka watu waone huko nje venye kunaendanga, kwani ni kitu ya kuficha? Mimi hakuna kitu naweza fanya na huyu. Weka kwa news watu waone. The only thing nakwambia naweza fanya ni kukaa na mtoto.
Sasa anko akisikia mambo kama hiyo ati umetupa familia juu yake atasema nini?
Mimi situpi familia. Magi sijamfukuza kwa nyumba, wewe ndio sikutaki kwa nyumba yangu.
Mimi
Hiyo tu ndio kitu nimeamua.
Ila malizaneni, malizaneni tu.
Hakuna bro, usi waste time, unasikia? Huyu Kenya anaweza fanya, wewe jipange, ile masaa utataka duka nimekuachia. Sikuitishi. Jua venye utafanya, ukujie vitu zako, zenye unaona ni zako, uchukue uende nayo.
usiharibu ndoa yetu juu ya mambo yenye tunaweza suluhisha, juu anko ni wa familia.
Ah. Mimi hata nimemaliza. Mimi hata nimemaliza my friend. Ah, hakuna, hakuna.
Anko ni wa familia na tunaweza suluhisha hiyo mambo anko akiwa hapo.
Hakuna. Ukitaka unaenda kumwambia?
Tuite anko.
Unaenda kumwambia? Mimi ukipita kuna mahali penye ndakaa na yeye.
Tuite anko. Yeah?
Nimefunga mimi hiyo chapter.
Sasa tumesema nini? Utanisamea ama uende kwanza utulie?
Mimi hakuna. Ongea nao jamaa kupatia advice, labda utapata mzee mwingine, alafu sasa ukishika na hiyo akili uko nayo utafikiria vizuri. But for now hakuna.
Wewe ni wangu.
Mimi nimemalizana na wewe actually. I don't ah ah.
Hapana, mi siwezi kukuacha juu huyo mtoto ni wewe umenilelea, ni wewe umenipelekea shule na siwezi kukuacha.
Mm-mm. Ah ah. Na nitamsomesha, hiyo haina shida.
Ile trust nimekutrust, hujawahi ni cheat na mi sitakubali kukuacha.
Haina shida. Haina shida. Sasa kenye iko ni moja. Tumemaliza. Kwa sababu ya kitu moja. Ungeniambia hivi from the word go, ingekuwa ni mambo rahisi. Unaona? Lakini sasa unaona kitu imeenda ikirudia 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 ikirudia. Sasa ikifika hapo ndo sasa nakwambia nimefunga hiyo maneno kabisa.
Sasa umeamua aje?
Si ukuje vitu zako.
Bibi, utanifukuza hivyo au utanifukuza hivyo juu ya au utanifukuza hivyo juu ya anko?
Ah ah. Ah ah.
Anko hakuna siku atakutafutia bibi.
Haina shida, nitatafuta mwingine. Si nilikupata wewe. Sasa unafikiria nitakosa mwingine?
Anko hawezi sasa anko ndiye na
Ah ah. Kitu iko ni wacha utajikaa ujifikirie and then after hapo wewe utajua venye utaenda. Mimi kujia tu vitu, kujia vitu.
mi huko stoki.
Unaenda kwa nyumba ya nani?
Mi huko stoki, huko ni kwangu.
Ukitaka kifo kujia kifo kwa hiyo nyumba.
Huko ni kwangu na mi sikuachi.
Eh. Mm.
Mi sikuachi.
Ah ah. Mimi hakuna.
Mi sikuachi, wewe ni wangu.
Kwa sababu kitu moja nimekusaidia kila kitu. Si ndio?
Kosa ni kosa, kosa ni kurudia.
Kuna makosa mengine hata ya kurudia sana ndo hata mbaya kuliko hata afadhali ungefanya ya kwanza.
Babe, usimalize, tusimalize uhusiano yetu juu ya anko, juu ya pesa ya anko, tusimalize uhusiano yetu.
Unaona? Hakuna.
Mimi nimeomba msamaha kama nilikukosea, mimi naomba msamaha. Tujenge familia yetu na tulee mtoto wetu tukiwa kwa pamoja.
Mimi nimekwambia mahali nimefika, wacha niende niishi maisha yangu peke yangu. Wewe nakutakia mema. After some time labda tutakaa chini, tunaweza rudiana, Mungu akiamua tutarudia, lakini kwa saizi juu nikikuangalia hivi naona tu vitu, nafikiria vitu mingi kwa akili.
Babe, unajua hasira ni hasara.
Vitu kuna cha hasira hasara. Nikikaa hivi nikikuona nafikiria vitu mingi sana. Kwa hivyo mimi mahali imefika, acha tu. Acha tu niende nifanye maneno yangu nimalize.
Uende ukae chini, lakini mi nalala kwa nyumba.
Huko sijaribu kukaribia. Usijaribu. Leo ndo utafute mahali utalala. Kesho tutafikiria hiyo maneno. Sawa?
Sasa unataka niende wapi babe?
Mimi sitaki kujua. Wewe penye utaenda, utaenda kwa si mkutane leo?
Hapana.
Enda mkutanie huko.
Mimi utanifukuza nitoke kwangu niende nilale kwa mkono, unajua anko ako na familia.
Enda mkutane huko.
Si unajua ako na bibi?
Enda mpatane huko. Ama enda utafute uanze, tafute mtu mwingine mwanze naye, hautakosa.
Hapana.
Mimi ya kwangu nimemaliza na sitaki.
Mimi siharibu ndoa yangu. Mimi siharibu ndoa yangu.
Na kwa sababu hiyo pia ni juu, unajua acha nikwambie. Hii maisha penye tumefikishana ni watu kusaidiana, kuaminiana. Mimi ningekuwa pia mimi nafanya uwanyaji. Unafikiri siwezi fanya uwanyaji?
Utafanya.
Nikiamua saa hizi.
Lakini si unajua mimi nakupenda.
Nikishinda venye nashindanga town, unajua nashindanga na nani? Na kina nani?
Sijui. Sijui. Mimi na
Lakini nishaikuja mimi, kitu ya kwanza sijaichelewa kwa nyumba. Sijailala nje. Lakini wewe umenidanganya umelala nje mara ngapi?
Ni kweli.
Na nanyamazianga tu.
Hiyo wakati nilienda nyumbani, hiyo wakati nilienda nyumbani na wewe ndio ulinipea pesa ya kupeleka ya kuenda kuona mgonjwa.
Nikijua tu nimeenda nje kazi, wewe unaenda. Hakuna.
Kutoka hapo sijailala nje tena.
Mimi hiyo zaidi hapo hapana. Nimemaliza mimi yangu, wewe kenye utafanya. Wewe jua kenye utamaliza. Mimi hata niende kwa nyumba nijipange, nitulie, hata leo siendi kazi. Wewe enda ujipange penye utaenda kulala.
Alafu sasa
Hakuna kazi ingine. Hakuna kazi ingine. Ni sasa mimi nitafanya nini? Mtoto niachie, nitalea. Kwanza uzuri ni msichana mkubwa.
Bebe, ni mtoto wa msichana, siwezi kukuachia.
Si ni sawa uchukue?
Siwezi kukuachia mtoto wa msichana.
Si uchukue.
Wewe tuachie hiyo nyumba, si tukae huko.
Basi pia naweza waachia.
Wewe hasira ikiisha uje tuongeleshane.
Nani analipange hiyo nyumba? Hakuna kitu yenye mimi nafanya. Mimi Siwezi kuachia nyumba kwa sababu si mimi ndo nalipa nyumba.
Ni ukweli.
Si ndio? Vitu zako nyumba zako kihesabu ni pesa ngapi?
Ni kidogo.
Alafu sasa wewe uliza huyu atakupea advice, alafu mtaendelea. Mimi na wewe nimemaliza.
Umemaliza wewe?
Mimi nimemaliza. Huyu kwangu simtaki tena. Amesema ukweli.
Aende tu.
Si amekubali. Si alikuwa anakataa kutoka saa zile anasema ati hiyo ni bahati mbaya.
Na wewe unasema huwezi kosana na ango yako. Na huwezi involve ango yako kwa hii mambo.
Sasa haiwezi. Ni aibu sana hata kwa familia.
Ni sawa bro. Ni sawa.
Na huyu ni mtu mwenye nimepeleka kwetu mpaka anajulikana. Hata hiyo ratio ni bahati umenionyesha mapema. Hiyo pesa acha ndio ninunue nayo biashara na niendelee nayo.
Ni sawa ndugu yangu, asante.
Sawa. Nyinyi malizani.
So aende.
Asirudi kwangu.
Aende.
Nimemaliza hivyo.
Umemaliza. Madam, I think utaenda sasa. Enda kwenu nyumbani. Kwenu ni wapi?
Kwetu nisaidia Nyeri.
Nyeri.
Yeah.
Si pesa ya kwenda Nyeri uko nayo?
Sina fare.
Si ulikuwa unaendea stock?
Hiyo ilikuwa stock na lakini siachi boma langu.
Wachi boma lako.
Juu pia mtoto ako shule na ajitokee shuleni. Yeah, hasira ya mzee ikiisha pengine atarudi na tutaongeleshana.
Ni sawa. Sio ni yenu mama. Mimi nahusika mahali popote kweli?
Hapana.
Nahusika.
Asante kwa kutusaidia, lakini umeharibu boma langu.
Wapi?
Umevunja boma langu juu kama sio wewe ulitusimamisha, hiyo mambo yote ingetokea.
Haingetokea.
Yeah.
Lakini pia wewe umecheat.
Sijamcheat, ni kukula tu pesa yangu, sijamcheat.
Hujamcheat.
Kumcheat ni kusema tumeenda pamoja, hatujaenda pamoja na anko. Yeah, lakini pesa za anko nimekula, hapo nitakubali.
Lakini utalala naye. Lakini yeye anataka.
Lakini mimi simtaki.
Wewe humtaki. Ni sawa. My people. Ujue venye utaongeleshana na bwana yako. Kama mtaenda mkae chini muongee ni sawa, msipo pia ni sawa. Mimi nimesema thank you, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Sina lingine, nimesema asante, wacha tuone itakuwa namna gani. Masaa ni bado. Tunaingia kwa street kuwasha lingine. Saa 8 inaelekea saa 9. Wacha tuingie maeneo ingine sasa leo banga after banga. Tupatane next time. Bye bye.